Nilijitamba mwanzo, ila nilikuwa sina kinga yoyote, ni kujitamba tu. Ila sasa hivi bwana, nimejikinga.
Oh, yeah.
Bwana mganga kutoka Madombo hana umbambamba, hana ekaeka.
Oh, yeah.
Hivi ninavyokuambia, jana usiku amejaribu eti kufanya fanya mapaka yanijie, nimepigana nayo mimi.
Ehe.
Ah, yani hiyo live, yani hiyo live nimepiga paka mimi mpaka paka mwenyewe kafa.
Unapiga vibaya temu hii.
Na yeye hatakiwi kupona kabisa, akiwa kama mama hakutakiwa kufanya mambo hayo, na asamehewi, yani asamehewi mtu wala yeye hawezi kupona. Yani sisi tunataka ateseke yule hata ndani ya miezi 6.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, tumekuwa na mfululizo wa kukuletea vipindi mbalimbali hasa vinavyohusu dada Hadija aliyemgeuza mwenzake kuwa na miguu ya ng'ombe Salama baada ya kumwimbia mume wake. Bwana huku na kule, Wifi Tiffah naye akaingilia lile sakata, hakutaka kuomba msamaha, alikuwa akitamba kwamba hamtaki Wifi Hadija, anamtaka Salama, naye likamkuta la kumkuta, miguu yake ikaota ikawa ya ng'ombe. Tupo naye hapa mbele yako Wifi Latifa, ana machache ya kuongea. Wifi Latifa, habari yako?
Salama, sijui nyie.
Kwetu sisi poa kabisa bwana, tulikuona kipindi kile ukihangaika kuomba msamaha, vipi?
Ah, mimi jamani siombi tena samahani.
Ndio.
Yaani kuhusu mimi niko vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Ngoja kwanza kuhusu msamaha. Msamaha ule ilikuwaje? Maanake uliomba sana, ulisamehewa au mliishia wapi?
Kwa kweli niliomba samahani sana ila sikusamehewa.
Na
Yaani sikusamehewa kabisa, ila nilihangaika mwenyewe binafsi, nilivyohangaika ndo nimepona kwa kupitia yani mimi mwenyewe na sio mtu.
Okay, wewe uliomba msamaha na kwa kifupi walikataa. Ni kwa nini wao wanadai nini mpaka walikataa kukusamehe? Japokuwa leo tunakuona upo mzima.
Yaani walichokuwa wanang'ang'ania ni kwamba wanikomeshe mimi ni kiherehere na ni mbea, wifi mnafiki. Kwa hiyo mimi yani sio kama ni vipi, namshukuru Mungu kwa kweli, nimeteseka sana na hapa nilipofikia kwa kweli lazima niwe na raha. Yaani nina raha ambayo siwezi hata kuielezea.
Hebu tuambie kwanza hali yako kwa ujumla ikoje, miguu yako vile kucheza viduku?
Yaani sasa hivi niko vizuri jamani, ndugu watazamaji, sichezi viduku mimi, miguu ya ng'ombe sina. Yaani niko vizuri, namshukuru Mungu, yaani nina enjoy kwa kifupi jamani. Ah. Raha sana.
Uliteseka sana kipindi kile.
Sana, nimeteseka sana na nilikuwa nalia kila kukicha na naomba samahani ila sikusamehewa. Namshukuru babangu kwa kweli.
Kaenda Morogoro.
Mungu amuweke miaka 800 kwa sababu bila baba yangu na Mwenyezi Mungu leo hii nisingekuwa hapa.
Walienda Morogoro kule.
Babangu kaenda Morogoro huko wanapaita Matombo. Ndo kaenda kahangaika kwa ajili yangu mpaka hivi unavyoniona ni mzima kabisa. Namshukuru Mungu kwa kweli jamani. Yaani acheni Mungu aitwe Mungu.
Miguu yako ilikuwa inakuletea heka heka gani? Hebu tukumbushe kwanza kidogo wapenzi watazamaji, kuna watu watakuwa wamesawa hapa. Ilikuwa inakuletea heka heka gani miguu kipindi kile?
Miguu nilikuwa ninacheza viduku ambavyo yani hamna hata mziki. Mimi nikikaa hivi nikisimama natetemeka, miguu nikitembea hivi nakuwa kama mtu anayecheza. Yaani jamani, nyie watu wanaweza, watu wanaweza jamani.
Ilikuwa ni aibu.
Watu wanaweza.
Na ikawaje ikageuka tena ikawa ya ng'ombe?
Nimekaa baada ya siku mbili tatu vile viduku nashangaa vimepotea, naamka asubuhi nakutana na miguu ya ng'ombe. Yaani miguu yangu ile ya uhalisia ambayo nilikuwa nikitembea nacheza viduku ikawa hamna tena, nakuta tena na miguu ya ng'ombe.
Na kwa kipindi kile ilikuwa inakupa ugumu kiasi gani wewe ukiwa na miguu ya ng'ombe? Nini ulichokuwa unahangaika nacho?
Ah, nilikuwa nateseka sana kwa sababu nilikuwa sijaizoea. Kwa hiyo kusimama nayo au kusema nitembee nikawa siwezi.
Ile hali inatisha sana. Vipi labda huna boyfriend hivi au mpenzi wako uliyemshirikisha juu ya hilo swala la baada ya wewe kuwa ng'ombe, yeye akawa na maoni gani?
Nilimshiriki, yaani mpenzi nilikuwa naye, kuolewa ilikuwa bado. Ila nilikuwa na mpenzi wangu, ila baada ya hapo nikawa tu simuelewi kusema ukweli.
Baada ya kugeuza ng'ombe.
Alikata tu, yani alikata upepo ghafla. Alikuja zile siku mbili za mwanzo, baadaye alivyoniona ndo hali imebadilika tena, nimekuwa tena na miguu ya nini. Kaona naona aliona yeye haya mambo tena ya mauzauza, kwa kweli aliniacha.
Alikukimbia.
Sikumuona na alinikimbia.
Mdomo ulikupoza hapo. Unajilaumu kwa yale uliyoyaongea mwanzo?
Kwa upande mwingine najilaumu kwa kumpoteza mpenzi wangu, kwa sababu labda nisingeongea yote hayo yakanikuta ya kupata miguu ya ng'ombe, labda mpenzi wangu ningekuwepo naye mpaka leo.
Ndio.
Na pia naye pia hana mapenzi ya dhati vile vile, maana simsifie sana. Kwa upande mwingine pia ninachosema mimi, yani najilaumu yani kwa vitu vingi sana, ila pia kwa upande mwingine sijilaumu kwa sababu ile ilikuwa saizi yake. Uone na yeye sasa hivi anateseka.
Na yeye nasikia ameshaanza kumpata.
Eh, anateseka, afu sisi wengine huku ndo tuna enjoy, maana kuturudia tena haiwezekani.
Tena.
Ah, haiwezekani yani mimi kunirudia tena eti kwamba ule ugonjwa mimi unirudie, mimi Tiffah mimi. Hapana. So mimi Tiffah nijijua.
Nini kinachokuhakikishia hilo? Maanake kipindi kile mwanzo ulitamba hivyo hivyo bwana, tukaja hapa wifi samani.
Kweli nijitamba mwanzo, ila nilikuwa sina kinga yoyote, ni kujitamba tu. Ila sasa hivi bwana nimejikinga.
Oh, yeah.
Bwana mganga kutoka Madombo hana umbambamba, hana eka eka. Yaani anajielewa kwa kifupi. Yaani ndio maana naongea najiamini.
Amefanya kazi yake.
Hivi ninavyokuambia jana usiku amejaribu eti kufanya fanya mapaka yanijie, nimepigana nayo mimi.
Ehe.
Ah, yani hiyo live, yani hiyo live nimepiga paka mimi mpaka paka mwenyewe kafa.
Unapiga vibaya temu hii. Wewe huyo.
Ah, niwezi. Wewe fikiria mtu kama mimi naweza kupigana na paka mpaka paka anakufa, na kazi mbovu.
Umekuwa sasa ni balaa.
Yaani sina kazi mbovu mjini sasa hivi.
Okay, sasa unamwambiaje kwanza mama yake Hadija? Manake yeye ndo alisema hakuna msamaha kwa sababu wewe mdomo mwingi sana.
Mimi ninachomwambia hilo jambo nilipata saizi ndo saizi yake. Na yeye hatakiwi kupona kabisa akiwa kama mama, hakutakiwa kufanya mambo hayo. Na asamehewi, yani asamehewi mtu wala yeye hawezi kupona. Yaani sisi tunataka ateseke yule hata ndani ya miezi 6. Sababu sisi katutesa ndani ya wiki 3 sijui 4 hizi. Mateso tuliyopata Mungu ndo anaijua, ila yeye miezi 6 ndo tutamfikiria, yani yeye tutajaribu kumfikiria ndani ya miezi 6.
Kipindi kile bwana, ghafla tukageuka unampenda sana wifi Hadija. Wifi mimi nakupenda sana. Hiyo ikoje sasa hizi?
Wala hata simpendi. Yaani kama nilikuwa nampenda nilikuwa unafiki tu, si ili nipone. Ila kupona hajaniponyesha yeye, niponyeshwa na babangu kwa alikoenda. Jamani mimi tena wala umbea tu mtupu nilikuwa najilamba, simpendi. Akae anione kabisa na anisikie, simfagilii wala nini.
Umpendi Hadija?
Wala akitaka kuyarudisha ayarudishe, tutapambana.
Nini hasa kinachokuudhi mpaka unasema wifi mimi wifi simtaki?
Kweli, yani kinachoniuzi ni mchawi. Yani yule ni zaidi ya mchawi. Kwa sababu gani? Angekuwa ni mtu mzuri asingeweza kutufanyia vile, kwa sababu wanaume wapo tu. Na hata kama alikuwa anampenda kaka yangu sikatai. Yeye alitakiwa aongee na mume wake vizuri, wakae wajue wamekosea wapi, ili maisha yao yaendelee, na sio kutuloga kama kule. Kwa hiyo mimi ninachomwambia, yani ana roho mbaya zaidi ya mchawi, hata mchawi ana nafuu. Ila huyo hapo, awe sina upole yoyote.
Ulirudi ukawa mpole.
Makucha yangu tu niliyafunika, imbali wewe uko na miguu ya ng'ombe unafanya masiara. Nilikuwa naomba samani samehewe, ila hakunisamehe. Acha yawakute bibi. Ah, yawakute yani ngenisamehe ningejaribu kuwa nao hivyo hivyo.
Wangekusameje?
Lakini hawajanisamehe. Kwa hiyo ina maana wao wametaka vita, kama vita vita. Jisemea Wakuria vita vita mura.
Saizi sasa wifi Salama. Vipi sasa kuhusu wifi Salama? Aendelee au aachie ngazi?
Yeye Salama, yeye mwenyewe ndo mwenye maamuzi na yeye pia. Kwanza yani kwa wote, yani kwa kifupi mimi kama wifi yao siwatamani hata kuwaona wote, sitaki kuona.
Tena.
Ndio maana nataka kakaangu akae chini, atulize akili yake, tujue tunamtafutia mwanamke wa design gani. Na sasa hivi mambo yote kwa waganga. Yaani sasa hivi hata huyo wifi anayekuja tunaenda kumwangalia huyu Izadi, huyu kapoa, huyu anafaa, basi tunamweka ndani. Ila kama hafai kwa kweli hapana.
Mambo yote kwa waganga.
Mambo yote kwa mawizard, yaani sasa kwa wachawi.
Haya mambo bwana yanawapelekea saizi mnaenda kuwa wachawi nyinyi.
Ah, mpaka sasa tushakuwa wachawi, mpaka tunapigana na mapaka live. Mambo sio madogo. Yaani uko Morogoro uko, wanaweza bwana wewe.
Na
Ikiwezekana natamani hata na mimi ninunue jini langu nikae nalo ndani.
saizi sasa
Nunue tu jini langu na mimi nihangaike nalo. Yaani mtu akinichokoza tunampa.
huoni kama wifi anakutisha?
Antishe nani?
Wifi.
Mavi. Antishi mtu yoyote mimi ninavyokuambia.
Usijitambe sana, nakumbuka
Ah, acha nijitambe bwana wewe. Mimi sasa hivi najiamini. Yaani ninavyoongea najiamini na najiamini kweli kweli.
Wewe hawa mawifi wawili wamekuudhi nini mpaka unasema saizi wote wawili wataki?
Sitaki hata mmoja kwa sababu wao ndio waliotuletea matatizo haya. Yaani sitaki huyo Salama, simtaki huyo mwingine naye pia simtaki.
Na Hadija.
Ndio nishasema mimi kama wifi.
Na mama yake Hadija hata kusema ongee naye kidogo.
Yaani huyo ndo kabisa. Yaani huyo Kigagula. Yaani huyo achangaike, ateseke na hiyo mipaka itamjia mpaka atakoma.
Na saizi anakuomba msamaha.
Amwombe nani samani? Mimi nataka kuomba samani na wapumbavu kama hao. Yaani mimi mtu mpumbavu sitaki, yaani tena sitaki hata kumsikia, asinichefue. Siku atakao kuja kwangu hata maji ya moto namwagia. Hey.
Kipindi kile alikuwa anakuudhi sana alivyokuwa anasema hawa hataki Latifa asamehewe kwa sababu ana mdomo mdomo mwingi.
Yaani mimi si ndio maana yake? Kwa mdomo wangu huu ule ndo unaongea, simsamei. Ndio nishasema, yaani simsamei mimi hata siku moja, labda makaburi ya kwetu huko yafumuke.
Vipi unaongea haya kidogo ukiwa na woga kwa mbali?
Sina uoga wote, yani niko burudani, moyo wangu uko safi na salama. Yaani simuogopi, sifanyi nini. Yaani ninavyokuambia kaka, nimejizatiti, nimejipanga.
Nini kilikuwa kinatembea kichwani mwako kipindi kile ukiangalia miguu imeshakuwa ya ng'ombe, huna hali, huna nini? Ulikuwa unajisikia nini? Nini ulikuwa unafikiria nini kwa kipindi kile?
Yaani kwa kweli nilichokuwa najifikiria nitamani hadi ninywe sumu. Wewe fikia mpaka naongea maneno haya, sio kama napenda. Yaani naongea maneno haya, naongea pia nikiwa na uchungu ndani yake, sio furaha tupu, na uchungu umechanganyika. Kwamba mimi ningeendelea na ile hali mpaka lini? Kama sio wazazi wangu kuhangaika, kwa sababu yule mama alishagoma kunisamee mimi na alikataa kuku tu, niliomba samani za kila aina akakataa.
Ndio.
Ina maana huyo mtu ni muuaji. Nilishakata tamaa kabisa ya kuishi, nikaona kabisa huu ndo mwisho wangu. Kwamba mateso ninayoyapata, maumivu ninayoyapata yalikuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo nikaona kabisa hapa kunakoelekea mimi ni wakufa tu. Na kama hata sijafa kwa mapenzi ya Mungu basi nitafosi hata mimi mwenyewe nife tu, hata kwa lazima nichukue kamba nijitundike. Kama inashindikana kuchukua kamba, ningetafuta hata vidonge ninywe.
Okay, ulikata tamaa.
Niisha kata tamaa ya maisha kabisa. Lakini baba yangu akaniambia usikate tamaa, wewe kaa mwanangu, niamini mimi baba yako. Tuna mizimu ya huko kwetu Kolelo. Nitaenda Kolelo mimi na wewe utarudi kwenye hali yako. Na kweli babangu kahangaika kaenda Kolelo, mimi leo hii mzima nakaa naongea hivi, naongea kwa uchungu.
Ni kwa kiasi gani mama yake Hadija alikuwa anakuudhi yale mambo yake anaposema sitaki hata kutoa msamaha kwa hawa watu?
Alikuwa ananiuzi vibaya vibaya. Lakini sasa utafanyaje na wakati tayari wewe ushakuwa kwenye wakati mgumu.
Ndio.
Tayari wewe ushakutwa na mambo ambayo sio saizi yako, na afu ukiangalia yule ambaye anakufanyia vile, yeye ndo ambaye ndo dakika ya mwisho ndo tegemeo lako yeye la mwisho.
Utasemaje?
Mimi napenda kumwambia hivi, yani maneno yangu nataka kumchana au kumcharazia yule mama. Yaani namwambia hivi, haya anayaona au hayo anayoyapata ndo saizi yake. Na hayo bado. Sasa hivi anaona mapaka, ataona mafisi huyo. Mamangu kwanza kashasema mama mkwe, yani mama yake Salama kajitapa naye kasema kwamba yani ataona hadi mafisi huyo.
Okay.
Umeelewa? Yaani hatuhitaji samani kutoka kwake wala hatutaki hata kumuona kwa kifupi. Na yule yaani tunachomwambia hayo mafisi anayoyaona sio mambwa sio mapaka, atakuja kuona hadi watoto wake aloazika wanamtokea hivi live.
Jamani, mambo ya kutisha.
Yaani atawaona kabisa wanatoka makaburini wanamfuata yeye.
Kwani wewe Wifi Latifa haya mambo umefanya wewe au wamefanya watu wengine kumrudishia yule mama Hadija?
Kafanya babangu.
Sio wewe.
Babangu ndio kwa sababu mimi nilikuwa naumwa nimekaa chini, lakini alivyofanya babangu akaja na yule mtaalamu na mimi nikaambiwa ninuie vyangu. Sababu na mimi ndio mgonjwa muhusika, nikanuia vyangu, ndio maana hayo yote yanamtokea. Kwa hiyo mimi mwenyewe mmoja wapo wa kumfanyia vile.
Na hutaki apone.
Yaani sitaki hata kidogo.
Okay. Kakako yeye amekuwa na maneno gani juu ya hili? Manake hili jambo limekuwa la muda mrefu kweli.
Kakaangu bwana naye kaza mwamwa. Haongei chochote mpaka dakika hii polipo tu, alijulikani linampenda huyo Hadija au Salama, ila mimi kama dada yake nishasema mimi na yeye undugu utakufa. Yaani mimi na yeye undugu unaishia hapo. Yeye anatakiwa kwenye msimamo mmoja, tushamwambia akae atulie, tutamtafutia mke au la atafute mke mwingine. Na huyo mke tushasema safari hii mbona uchawi uchawi. Yaani atakayemleta yeye hatumkatai. Sikampenda yeye, ila tunaenda tunamwangalia kwenye darubini zetu. Anafaa, afai pia yeye atapita hivi. Hatutaki watu wachawi sisi.
Sasa wakati nyinyi wenyewe mmeshakuwa wachawi.
Sisi wenyewe tunabakia sisi wenyewe kama familia wachawi kwa kujilinda wenyewe na familia yetu. Sisi hatuna uchawi wa kusema umloge mtu mkomeshe sijui ufanyeje. Tumemloga yeye huyo kwa sababu ya yeye alitufanyia yeye sisi hivyo, lakini sio watu wengine baki.
Kwa hiyo mnaogopa tena atakuja kutokea wifi wa namna ile?
Eh, tunaogopa maana tushaogopa bwana wao ndo tukuja kutuletea maafa kwenye familia yetu, tulikuwa hatuna hata mambo haya.
Wewe Wifi Tiffah sasa hivi sasa umeachwa na mpenzi wako. Vipi anatokea mtu mwenye mitala, mwenye mke? Utakuwa tayari kuingia au nawe unaogopa asije akatokea wifi yako Salama?
Sitaki hata kusikia huo upumbavu. Bora nikae kwetu mpaka niozee kwetu. Bora nikae kwetu mimi mpaka nile ugali wa bure mimi kwa mamangu na baba yangu hapa mpaka kuliko nikaolewa nikaenda kupata eka eka za nafsi. Sitaki.
Kidogo share na sisi experience. Nini ulikuwa unakipata kipindi upo na miguu ya ng'ombe? Nini kwamba kuwa kunakuwa kuna maumivu? Kuna kuwaje yani na wewe unakuwa na hali fulani ya ng'ombe ng'ombe kwamba unatamani hata majani hivi au kulia mo au kuna nini kinakuwa kinatokea vile ulivyokuwa?
Yaani nilikuwa ni yani sikufichi kakaangu. Ninavyokuambia hizo hali zilizokuwa zinanitokea sio ndogo, maumivu niliokuwa nayapata ni makubwa. Na hadi ilifikia sehemu chakula mimi sikitaki, nataka majani.
Oh.
Eh, nataka majani. Nikikaa nikitaka kuita mama naita mo. Kweli jamani?
Oh.
Yaani nilikuwa naelekea mimi kuwa ng'ombe. Lakini namshukuru Mungu, saizi nimerudi kwenye hali yangu naongea jamani, mimi sauti yangu ni ile ile Tiffah Dangote mimi.
Ehe.
Naongea najitapa. Niacheni niongee ni enjoy jamani. Kwa sababu nilikuwa na yaani naongea kama eti nataka nimuite mama labda aje anisaidie aninyanyue naita mo. Kweli?
Oh, jamani. Watu walikuwa wanasema kwa mitandaoni umekoma na mdomo wako, na wajibuja?
Jamani. Sijakoma bado. Ndio maana naona na trend bado naongea, niko live.
Okay. Hujakoma kwa lolote.
Sijakoma bado.
Kwa hiyo tunategemea nini? Huu mdomo kuna mtu atakuja kukukomesha kweli kama kweli umetoka kwenye ng'ombe na bado umerudi upo moto vile vile?
Sijajua bado na wala sijamuona.
Na kupoa upoi.
Na wala sipoi, ndo kwanza picha linaanza. Kama episode naona ya kwanza.
Vipi inatokea mtu anakuambia sasa bwana Wifi Tiffah tunataka tukurudishie tena ile miguu kwa sababu unasumbua sana.
Naitaka mimi. Na anirudishie nani? Yaani sasa kurudishwa miguu mimi na wala sitaki hata kuisikia hiyo miguu.
Ulikuwa unacheza viduko wewe.
We, sitaki hata kuisikia na hata hamna kunirudishia, sijamuona bado, ndio maana najiamini.
Kipindi kile tuambia una kinga bwana.
Nilikuwa na kinga wapi na wewe, siko tunajiongelesha.
Hili sakata lote mpaka linafikia hapa lilipo, ni nini limekufunza wewe kama wifi na mawifi wengine ambao wanakuwa wanapenda sana kuingilia ndoa za kaka zao?
Nawaambia mjifunze jamani, wa mawifi wenzangu.
Ndio.
Mdomo mdomo nao saa ingine sio mzuri. Kama huna kinga mdomo sio mzuri. Mimi mnaniona naongea hapa na kinga zangu sasa hivi. Ndio maana nachamba. Siku zile nilikuwa nachamba tu kujiaminisha na mdomo. Yaani kwamba huu mdomo ulikuwa najiona kama vile nikiongea vile wataingia mabiti, wataniogopa. Lakini kumbe nao wamejipanga. Umeona, nilikuwa sina kinga yoyote ndio maana nikawezwa yani vizuri tu ghafla tu mimi huu yayu. Umeona nimepata miguu mimi natetemeka mimi na shake shake mimi, lakini sasa hivi naongea najiamini kwa sababu na mimi tayari kinga ninazo. Mtu anayeniingia hapa akija tu aseme anamwangalia Latifa anakutana na manyoya.
Kutosha.
So mimi Tiffah. Lakini so wewe ujifanye una mdomo afu una kinga yoyote mwilini atakukuta alionikuta mimi. Tujifunze midomo nayo saa nyingine sio mizuri.
Kwa nini mawifi mnapendaga sana kuingilia ndoa za kaka zenu? Nini hasa huwa kinakuwa kinawahusu pale? Kwa nini msiconcentrate na ndoa zenu?
Hamna kinachotuhusu ila isipokuwa unakuta kaka anauma napo. Huwezi kuangalia kakako anafanywa kitu cha ajabu au kitu kibaya, wewe ukaangalia. Ndio pale unapomwambia kaka kaoe mke mwingine usiwe bwege. Ndio hivyo, ndio hayo maushauri tunakuwa tunashauri kaka zetu. Baadaye ndio haya mambo kama yalionikuta mimi pale mwanzo, ndio maana yakanikuta. Lakini sio kama sengine tunawashauri pia hivi hivi, wanakuwa nao wanawaonea kaka zetu. Unakuta jitu alifanyi usafi, alifanyi alioshi vyombo, alifanyi nini. Kakaangu mimi namkuta pale anaosha vyombo, labda watoto wamejisaidia, yeye ndo anaishi. Kazi ambazo unatakiwa kufanya wewe ndo unamfanyisha mwenzio. Ndio maana unakuta tunaingilia zile ndoa. Sio kama saa nyingine tunapenda kuziingilia. Kwa sababu wao wanawafanya kaka zetu mabwege.
Okay.
Ndio maana unakuta tunaingilia. Sio kama hata mimi ninavyoongea hapa sina labda kaka au sina wifi nao nilikuwa nao labda. Lakini na mimi yule wifi wa mume wangu labda dada wa mume wangu aje anikute mimi namfanyia kakake vile, pia yeye hawezi kukubali.
Okay.
Lazima ataongea kwa sababu ile damu yake. Ndio maana unakuta mawifi tunaingilia ndoa za kaka zetu.
Okay, ni sawa. Hebu tuambie kwanza siku ya kwanza hiyo sasa unakuta miguu imerudi sasa imekuwa kawaida. Siku hiyo ile ung'ombe ung'ombe umeisha, upo poa. Ilikuwaje kwaje? Hebu tuambie kwanza ulikuwa na hali gani hapo?
Yaani sijaamini, saa 6 usiku baba anasema, akapiga simu, akampigia mama, akaambia weka loud speaker, mama akaweka loud speaker. Anasema mpo wote hapo? Yeye tupo. Haya, mwambie nani Tiffah funue nani shuka lilofunikwa. Mimi nafunua shuka. Huyo huko mganga naona ndo anafanya mandinga yake sasa. Ndio ule miguu ilikuwa kweli ya ng'ombe. Baadaye nashangaa ghafla anasema japo vipi? Nilijikuta nimeitikia hapo sawa. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa nimenyosha miguu, yaani nani mganga kule anavyo nini kila anachokifanya sisi tunasikia loud speaker. Mganga alivyosema tu hapo vipi? Yaani nilijibu mimi mwenyewe mgonjwa, watu wote tuliokuwa pale, hapo sawa. Kweli nafanya hivi ni miguu yangu. Sijaamini mimi, watu ni vilio humo ndani kwa furaha tulizolia sisi mule. Nasimama mimi natembea, kila mtu aamini.
Naona leo umesuka na kusuka.
Nimesuka, namshukuru Mungu. Tena nywele ya bei ghali, nywele ya kizungu kabisa. Nimevaa na dira langu amazing. Namshukuru Allah kwa kweli.
Kipindi kile ulikuwa mnyonge kweli.
Hata hilo dira unalivaa unalivalia wapi? Chini ng'ombe wewe juu mtu. Kweli? Unalivalia hilo dira yako wapi?
Mwanzo tulivyoona haya mambo tulijua labda ni kiki, nyinyi ni wasanii. Vipi unaweza ukaelezeaje hilo? Tukajua labda bwana kuna kitu mnatafuta tu attention.
Hamna kiki yoyote, huu ni ukweli kabisa. Ulinikuta mimi mwenyewe nilokaa hapa naongea, umenikuta kweli, sio uongo. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, babangu kaenda huko alikoenda, nimerudi kwenye hali yangu. Kwa kweli Mungu aitwe Mungu. Acheni Mungu aitwe Mungu.
Zile heka heka hazikuwa kiki.
Oh, sio, yani sio kiki, yani ile ilikuwa heka heka ya ukweli. Sio kiki, na naongea ni mimi yule nilokuwa nimewekwa miguu ya ng'ombe, na hapa naongea mimi miguu sasa hivi sina ya ng'ombe na miguu yangu mwenyewe nilozaliwa nayo, na ndio maana naongea kwa kujiamini. Jamani, uchawi upo.
Okay, labda nyinyi sio wasanii.
Sio wasanii, sisi hatuigizi mahali popote pale. Mimi najulikana Latifa mtaani kwangu najulikana, na ninavyokuambia sio kiki, ni ukweli kabisa. Nilikuwa kweli na miguu ya ng'ombe, ila namshukuru Mungu imerudi kwenye hali yake.
Okay. Bwana, maneno ya mwisho mwisho hapa kuambia Hadija na mama yake, we malizia kwa staili hiyo.
Mimi nawaambia uchawi sio mzuri, na yanawakuta acha yawakute, hiyo ndo saizi yao.
Okay, tuambie na mawifi wanaoingilia ndoa za kaka zao. Ili ni onyo na kwako pia.
Mawifi mnaoingilia ndoa za kaka zenu au mawifi tunaoingilia ndoa za kaka zetu, jamani tubadilike. Tunapoona kweli pana haki ya kuingilia, tuingilie, pasipofaa tuache. Ndoa ya mtu anailinda mwenyewe mwenye ndoa yake.
Ndoa ya mtu anailinda mwenyewe mwenye ndoa yake. Ndivyo tunavyomaliza hivi, na kama tembelea channel hii kwa mara ya kwanza, tafadhali bonyeza button iliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.